Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kitu labda uliona ukaona bora bado burudani hawajapata vizuri. Alafu la pili nimeona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion vilimiss, ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kujibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu media zote ambazo nimezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini HARMONIZE ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote kwa shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema we mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM, Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote zinaendelea kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TV inatokana na ratiba pia za HARMONIZE, ratiba za media pia. Ukikumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi, wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tumshukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good.
Mimi huku. Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ama
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotangulia kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy ya promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, like full week, sababu lockdown unajua zile yani tunapai kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi, yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza.
kuanzia Jumatatu.
It's a carnival baby, I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu na ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Kuna swali? Sema.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Tunataka ueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza Afro East Carnival, ngoma zote zitakuwa kwa ajili ya dedication ya stage siku hiyo. So najiuliza umeachia pia ngoma ya You ambapo tunaona kabisa ngoma hiyo Gap na Naogopa imekuwa muda mfupi sana, yani haujazipa muda mrefu. Hongera pia kwa ajili ya ngoma ya You, chochote yeah.
Unazungumza Naogopa ya Marioo eh?
Ni ngoma na Marioo ya. Ngoma Marioo na ngoma ambayo umeachia wewe hazina muda mrefu sana. Kwa nini umeamua kufanya hivi na utaperform ngoma ngapi? Lakini pia chochote cha kuzungumza kuhusiana na ngoma ya You ambayo umemwimbia KAJALA.
Sasa hapo unataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi?
Yes, maswali matatu.
Okay, sawa. Swali la kwanza. Kwangu mimi nikiwa na record, nikiwa studio ni kama nazalisha.
Nikiwa nafanya promotions, naachia wimbo, ni kama kwenye eneo la labda la kutengeneza, labda naweza nikasema kusaga na kukoboa kama hivyo mahindi. So unapokwenda kwenye stage ni sehemu ya kuuza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu ya kuuza. Kwangu mimi ni sehemu ambayo na enjoy sana. So siwezi nikasema nitaimba nyimbo ngapi, lakini nitajitahidi kuimba zote kama itawezekana, kwa sababu list ya wasanii itakuwa ni kubwa sana. Lakini pia inategemea na kwamba itakuwa ni kwa muda gani na event itaanza itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far nitajitahidi ninavyoweza. Mimi natamani kuperform kila wimbo wangu kwa sababu naamini kila wimbo wangu una history nyuma yake. Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila nikiwa na perform kila wimbo, hata nikianza Yola nakumbuka baadhi ya memories, kumbuka moment fulani nikisijui nini bado sijui na nyimbo nyingine zote. Kwa hiyo nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani perform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course naogopa ni wimbo wa Marioo even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu ameupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni is a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo haupo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda imetoka kibiashara, basi ungekuwa labda upo kwa sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake singejali chochote, kama ningeona nimekuwa nimetoa albamu labda jana, kwa sababu takiwa tu nitoa, haikuwa na news. Yeah, so I think we good.
Sawa, kuna swali hapo kidogo Harmonize. Hongera kwanza.
Afro East, yeah.
Hongera sana my brother. Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya zinaonekana kwa sababu kazi unazofanya hazijifichi, zinaonekana. Swali langu la kwanza linaenda kwenye utofauti ambao unazungumzia kwenye Carnival. Tumeona kila inapokuja Carnival pamoja na show zingine inazungumziwa sana kwenye utofauti. Mwaka huu kutakuwa na kitu cha utofauti sana, na baadhi ya vitu vya utofauti ambavyo tunaviona ni baadhi ya list ya wasanii kutoka nje. Mfano kulikuwa na Skales na Willow ambao katika show zilizopita hatujawaona, na hakuna jibu ambalo limetolewa kwamba kwa nini hawajafika. Haujawahi kuzungumzia popote, labda uzungumzie kidogo. Watu wanatamani kuwaona wanakuja kukusupport, lakini hawaji. Sasa sababu ni nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi umepost picha, tumekuona huko na director Ken ambao ulikuwa unafanya kazi muda. Last time nakumbuka tulifanya interview Kigoma kwenye Wasafi Festival, ulizungumzia kuhusiana na Ken kumchukua wewe na kukusupport wewe mpaka kufahamika. Vitu vikatokea katikati hivyo ambao tunavifahamu wengi, lakini juzi tumekuona kwa mara ya kwanza